Usiku wa kisasi, wa kisasi.
Tuchukulie umefungiwa ndani, mtu amekufungia kwa nje akaondoka na hii funguo. Wewe ili utoke nje inatakiwa uchungulie dirishani, umwambie mtu aliyeko nje, naomba msaada unifungulie hapo nje. Ina maana wewe uliye huku ndani, kwa kuwa umefungwa, hautaweza kutoka mpaka uombe msaada kwa aliyeko nje. Aliyeko nje atatafuta funguo ziko wapi akufungulie. Na ndio maana Pastor Richard ametuita watumishi wa Mungu hapa leo ili tuje tufungue maisha yako mahali ambapo alikufungia. Sema amen. Nimeshika funguo hii kama tukio la kitume na kinabii ya kwamba nakwenda kufungua maisha yako pale ulifungwa, pale uliweka magonjwa nafungua, pale wachawi walikutendea nafungua, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana maisha yako umetamani upige hatua, haujaona hatua yoyote. Umetamani usonge mbele, haujaona kusonga mbele. Nimekuja kupatia ufunguo ya kwamba ukimshika Kristo, ukisema kwa jina la Yesu Kristo nakataa umaskini, umaskini utaachia maisha yako. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Iwe nuru juu ya maisha yako, iwe nuru juu ya kazi yako, iwe nuru juu ya watoto wako, iwe nuru juu ya mashamba yako. Unaelekea kulima ukavune mazao mengi. Sema amen. Iwe nuru juu ya wokovu wako kwa jina la Yesu. Mungu aliona giza akasema naweka nuru. Maisha yako yenye giza leo tumekuja kuweka nuru. Sema amen. Ukiwa na Mungu, Mungu atakupatia dira. Adui atakupata, adui atakuweza, adui ataweza kushika maisha yako, adui ataweza kuchezea uchumi wako, adui ataweza kuchezea mashamba yako. Utavuna na mashamba mahindi mengi. Sema amen. Nani wanataka kushambulia uchumi wako? Leo tumewasha nuru. Sema amen. Pokea nuru. Pokea kustawi. Pokea kushinda.